Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV. Tuko zetu Iringa, Tanzania, kama unavyoona nyuma yangu hapa tuko round about, hii ni barabara ya kwenda Dodoma, au sio? Ubarikiwe sana sana kwa wewe ambaye unazidi kutufollow zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja TV, bila kusahau pia kupitia ukurasa wangu wa Facebook na Instagram napatikana kama Nico Makasi. Bwana, tutapokelewa na wenyeji kama unavyojua kila sehemu unapoenda bwana, lazima kuna mwenyeji wa jiji, lazima tunamkuta, au sio? Au mbabe wa jiji, au mtu ambaye anafahamika zaidi. So baki na mimi utajua leo tunapiga story na nani kutokea Iringa, Tanzania. Huku Iringa bwana, kuna jambo ambalo tumelisikia na ndio maana tumeamua kuja. So tumelisikia leo hii, lilisikika kuanzia mwaka jana. Kuna jamaa mmoja hivi ambaye alitangaza kuuza figo zake au figo yake, hatujajua sababu ilikuwa ni nini. Kwa hivyo basi tumeamua kumfuata na tupige naye story. Mimi naitwa Nico Makasi, endelea kutufollow zaidi kupitia mitandao ya kijamii kama Masanja TV, bila kusahau pia unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu kama Nico Makasi kupitia Instagram page yangu. Wakati huu hapa nakwenda kupiga story na jamaa yetu hapa na niko naye. Brother, habari za leo?
Habari safi kabisa, habari, mambo ni moto,
Mambo ni moto.
mambo ni fire.
Hivi kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa ELASTO KILOWOKO, alimaarufu kama Magumashi. Kwa sasa hivi natumia jina la mtoto wa Berita.
Mtoto wa Belita. Belita yupi huyo tena?
Mtoto wa Berita ina maana mama yangu mimi.
Okay. Kwa hapa Iringa hapa tuko maeneo gani sasa hivi?
Hapa Iringa mko Garden Posta.
Garden Posta. Bwana kamwene sana.
Kamwene ndauni.
Wacha tutumie kwanza lugha yetu. Hivi Wahee bado wanaendelea kula umbwa kama ambavyo tulikuwa tunasikia zamani?
Amna, hiyo ni tafsiri tu ya watu, sio hivyo. Watu hawali mbwa zamani, ni tafsiri ya watu wenyewe, lakini hakuna mwewe anayekula mbwa.
Sawa, tunaanzia hapa sasa, mtazamaji wa Masanja TV, kama ambavyo nilikujuza mwanzo, huyu ndiye yule mtu ambaye alitangaza kuuza figo zake, au nakosea?
Ni sawa, nilitangaza kuuza figo yangu moja ili nipate hela ya kurekodi.
Okay.
Kwa sababu kwa miaka mingi mimi huwa naomba udhamini, tupate udhamini. Unajua msanii mdogo akienda kuomba udhamini watu hawawezi kumpatia, wanaona huyu dogo ni vipi, ila wasanii wakubwa wakiingia kuomba udhamini wanaweza wakapata.
Okay. Okay.
Lakini kwa sisi wasanii wachanga, wasanii ambao tunachipukia kupata udhamini hatuwezi tukapata udhamini. Ndio maana mimi sasa nikaamua kutangaza kuuza kiungo changu kimoja cha mwili ili nipate hela ya kurekodi filamu yangu ambayo inaitwa kwa jina la Mtoto wa Berita.
Okay. Kwa hivyo ulitangaza kuuza figo. Sasa wakati umetangaza kuuza figo, jamii ilikuchukuliaje kwanza kwa wakati huo?
Kiukweli jamii kwanza walihisi kwamba labda nimechanganyikiwa, na pia baadhi ya watu waliniambia bwana, usifanye hivyo, usiuze figo, na baadhi ya vyombo vingine vya serikali, vyombo vya dola na watu binafsi wakasema jaribu kuomba tena pesa, wanaweza wakakusaidia, lakini usifanye hivyo. Na wachungaji pia waliniombea ili nisiweze kuuza figo, pia na mashehe waliniombea nisiweze kuuza figo, lakini nilikuwa niko serious kwa sababu mimi ni kipaji changu lazima, kwa sababu mtu mimi na ndoto. Kwa hiyo ndoto zangu ili zikue watu ni support, na kama nikiona kwa muda mrefu watu hawasupport wasanii wakubwa, basi mimi niliona bora nitoe kiungo changu cha mwili kimoja ili nipate hela kwenda kurekodi.
Mtazamaji wa Masanja TV unaweza ukastaajabu sana kwa utofauti huu. Jamaa ameamua kuuza figo kwa sababu ya kwenda kurekodi au kwa ajili ya kushoot movie yake ambayo anaita Belinda, kitu kama hicho, Belita. Sasa ulitaka kuiuza kwa gharama ipi kwanza?
Nilitangaza kuuza milioni 25.
Milioni 25.
Milioni 25 kwa Tanzania, milioni 25. Ila nje ya Tanzania ni milioni 100.
Okay. Sasa baada ya wewe kutangaza hivyo, mtu wa kwanza labda kuja kusema bwana mimi naitaka labda kwa kiasi kidogo, yani mwitikio sasa wa watu kuchukua hiyo figo au kununua ilikuwaje?
Aisee, foleni ilikuwa hatari.
Ehe.
Foleni sana hapa Tanzania iliwapata watu zaidi ya 15 wanahitaji figo.
Kwa bei gani wao?
Kwa wengine walisema wana milioni 10, wengine wakasema 15, wengine wakasema 20, walikomea hapo, lakini mimi shida yangu ilikuwa milioni 10, milioni 20 kwa Tanzania, lakini nje ya Tanzania nilipanga niuze kwa milioni 100.
Ehe. Sasa baada ya hivyo watu kuanza kuja, ikawaje kwenye maamuzi ya wewe sasa kuuza hiyo figo?
Baada ya watu kuja sasa, Mkuu wangu na yeye, mkuu wa wilaya Kasesela, na yeye aliniambia sio kitu kizuri, kwanza ni dhambi kuuza figo.
Yaani mkuu wa wilaya aliliingilia hili, si ndio?
Mkuu wa wilaya aliingilia na kuingia, yeye alinipigia tu simu kwamba ni dhambi ukifanya kitu cha kuuza figo, kiungo chako cha mwili kuuza ni dhambi. Kwa nilikuwa na wateja wengi, ni foleni ilikuwepo. Kiukweli nilikuwa nakimbia, nilikuwa nashindwa kupiga hata simu kwa sababu na mkuu wa wilaya ashaniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo ilibidi sasa niachane hizo habari, labda nitafute njia nyingine ya kuweza kutoka.
Sasa baada ya wewe kuachana na hiyo njia ya kuuza figo, kitu gani kingine ambacho uliplani sasa kukifanya? Maanake kama mtu ulifikia level ya kutaka kuuza figo yako, maanake kuna plani nyingine sasa baada ya kuona hii imeshindikana, ukawaza nyingine, mengine ukasema mimi nauza hata jicho bwana.
Jicho sijajua. Unajua unaposema jicho kuna tafsiri nyingi ya jicho. Sasa sijui jicho gani. Lakini haina shida.
Anyway, sawa. Kama watu waliokuzunguka walisema kwamba usiuze, ikiwepo pia mkuu wa wilaya, msaada ulikuwaje? Kwa sababu nafasi yako ilikuwa ni wewe kwenda kurekodi hiyo video yako ya movie yako, filamu yako ya Belinta.
Tabiri. Kwa msaada kwa kipindi hicho, kwa sababu media mbalimbali, magazeti mbalimbali yalitangaza kuhusiana na kuuza kwangu figo. Kwa msaada sasa watu wakawa kuna watu wananitisha, wananiambia dogo tutakufunga. Kuna watu wananiambia dogo achana hizo mambo. Kuna watu wanakuja tu bwana usifanye hivyo, usifanye hivi, jitahidi si nini. Nikamwambia jamani, mimi ni kwanza kabisa kabla ya kuanza, kabla sijatangaza, mimi nilikuwa ni mlinzi wa kampuni moja hapa pa Iringa. Nimelinda miaka miwili ili nipate hela kurekodi. Kwa kipindi kile kwenye kampuni nilikuwa nalipwa shilingi 60,000 kwa mwezi. Lakini nikawa sijafikia ndoto zangu kwa sababu nilikuwa nahitaji milioni 25. Narinda usiku, asubuhi naingia saluni kama unavyoona saluni yangu iko hapa pa Posta, ili niweze kutimiza ndoto zangu, lakini jitihada zote ziligonga mwamba. Ndio maana nikaamua kuuza figo, na hakuna mtu aliyonisaidia. Labda nilipotangaza kuuza figo, hakuna mtu aliyeniambia bwana tunaamua kutoa msaada tukupe hela. Hakuna mtu aliyosema kitu kama hicho. Sana sana nilitishwa, sana sana nikaambiwa nitafungwa, sana sana kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Basi mimi sasa ilibidi nitulie, lakini ndoto yangu iko pale pale. Kuna mengi na mazuri yatakuja kwangu, ndayafanya, kwa sababu maisha ni magumu. Tunafanya kazi, mishahara haitoshi, mishahara midogo. Kwa hiyo tunaomba msaada, ila wasanii wakubwa wakifika kuomba msaada wanapewa. Lakini mimi nahangaika mwaka wangapi wa 8.
Haya mtazamaji, amesema kuna kitu atakifanya. Wewe waambie tu watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi Masanja TV, unataka kufanya nini kingine? Kwa sababu kuuza figo tumezuiliwa na hatujafanya.
Kuna kitu ambacho ndakifanya sasa, ni bora nife kuliko kuishi. Labda mbinguni nitasaidiwa. Yaani bora kufa kuliko kuishi. Hata kama watanipeleka magereza, nitafia magereza. Hata kama watanipeleka sehemu yoyote, nitafia sehemu nilipo. Nimesema bora kufa kuliko kuishi. Kuna askari mmoja wa Uganda amewahi kusema ni kuzaliwa ni bahati. Kuzaliwa ni bahati, ila kufa ni lazima. Kwa hiyo kwa sasa lazima ndoto zangu zitimie, na hata zisipotimia basi nitachukua maamuzi magumu ya kufa.
Mtazamaji wa Masanja TV popote pale ulipo, tuko na kijana huyu ambaye yeye aliamua kutangaza zoezi zima la kuuza figo yake, lakini bado tena baada ya kuzuiliwa na mkuu wa wilaya, na endapo tutapata nafasi tutaongea pia na mkuu wa wilaya tuone naye anasemaje, lakini kwa wakati huu hapa bado anasema kwamba kuna kitu kingine anawaza kukifanya. Maoni yako ni muhimu zaidi kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambao unatupata sasa hivi kupitia Masanja TV. Hapo chini unaweza kuweka maoni yako na sisi tukayapitia vizuri zaidi. Sasa labda tofauti na hivyo, ufikiri labda kuchukua nafasi hii kuwaomba watazamaji sasa hivi kwamba kama kuna mtu anaweza akajitokeza kukushika mkono katika kutengeneza hiyo filamu yako.
Mimi naomba watu wa Tanzania, naombeni msaada yoyote mwenye yoyote anaweza kusaidia kipaji anisaidie. Sio kwamba naongea tu, kuna movie nimefanya na Mzee Majuto, ukiingia kwenye mitandao utazikuta. Kuna movie nimezifanya mimi kama mimi, kwa hiyo movie ya Mzee Majuto maana nilishirikishwa na zipo kwenye mtandao. Muangalie kazi zangu nilizozifanya, mkiingia kwenye TV Magumashi kule unaweza ukazipata movie zangu, unaweza ukaziona na pia unaweza kunipa support.
Lakini siku ya leo nashukuru sana Masanja TV na TV ambayo sasa nilikuwa nahitaji sasa silini sasa, kwa sababu nilikuwa sina nauli kwenda Dar, nilikuwa napenda sana kukutana na TV Masanja.
Safi kabisa. Sawa, part 2 tutakuja nayo ya ndugu yetu huyu. Kumbuka ametuambia kuna kitu anataka kukifanya. Tutaongea naye tujue kitu gani anataka kukifanya, lakini bila kusahau pia nimemwambia watu ambao aliongea nao tutawatafuta tuone wanaweza kumsupport kwa namna moja au nyingine kwenye kipaji chake. Mimi naitwa Nico Makasi, ubarikiwe sana sana kwa kuchukua muda wako. Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.